Taarifa kutoka huko nchini Kenya ni mwanamume mmoja ambaye ni afisa mwandamizi kambi ya Siaya AP nchini humo mwenye umri wa miaka 50, Sergeant George Omondi Omwa amejilipua kwa moto hadi kufa na kuwaacha wenzake katika kambi hiyo wakiwa na mshtuko. Inaripotiwa kuwa Sergeant Omondi alijifungia ndani ya chumba chenye mitungi miwili ya gesi ambayo ililipuka na kumchoma kupita kiasi hadi kupelekea mwili wake kutotambulika.
Tumetoa. So kwa bahati mbaya, kama tunamaliza kutoa, tunapata mwili ya afande imechomeka huko ndani. Kwa hivyo tuna huzuni kwa kumpoteza afisa wetu. Hiyo mpekee.
Okay, kwa majina naitwa Moses Omondi Ker. Mimi ni mkaaji wa hapa Siaya. Kwa mkao leo asubuhi wakati nilikuwa nimetoka kwa nyumba nimepeleka mtoto shuleni, kurudi nikaona moshi AP line hapa. Sasa kufika nenda na kuona ni nini inafanyika, naona nimepata wana bodaboda wawili kama wanatoa vitu kwa nyuma, na mama mmoja alikuwa amesimama nje anasema certificate yangu. Sasa kwenda kuangalia, tunaona nyumba ya mwisho ile ambapo mkiona pale, ile nyumba ya mwisho pale ilikuwa inawaka moto. Sasa tulikuwa tunadhania pengine hiyo nyumba peke yake ndio imeshika moto. Tulijaribu jitihada zote, na kwa bahati mbaya ile nyumba ya mwisho hatungeweza kufikia sababu moto ilikuwa imeshika.
Kulingana na jirani ambaye hakutaka kutaja jina lake, amesema kuwa siku ya Jumatano Sergeant Omondi aliokolewa mara mbili alipojaribu kujichoma kisu kwa masuala ambayo aliyajua mwenyewe. Kamishna wa kaunti ya Siaya Mohamed Bare, ambaye amethibitisha kisa hicho, anasema uchunguzi unaendelea ili kubaini sababu ya tukio hilo. Aidha, wakazi wenye hasira kali wamelaumu kikosi cha zimamoto kwa kushindwa kufika eneo hilo kwa wakati, ili hali ilikuwa ni umbali wa mita 100 kutoka eneo la tukio.
Kinachonistajabisha ni kwamba fire station tuko nayo karibu hapa na moto inachukua 2 hours kama inawaka. Sisi kama raia ndio tunatoa vitu, alafu gari inakuja ati tunaambiwa gari ilikuwa mbali. Ni kumaanisha kwamba watu wetu wa fire hawafanyi kazi hapa Siaya, sababu this was the just 100 meters from the station na moto inawaka mpaka ukose kusaidia mtu. Hiyo sio jambo mzuri. Hiyo ndio kitu haijanikera kwa siku ya leo. Tulijaribu, lakini kitu imetufanya tukose kusaidia hata afisa yule tumempata ndani kama amekufa ni ile moshi. Moshi ilikuwa mingi ambapo singeweza ama hatungeweza kufua dafu kwa kumtoa katika ile nyumba.
Jina ni Otieno Makotieno Edwin, Siaya County. Nilitoka town kufika hapa karibu Kapawa, nikaona moshi, nikaangalia nyumba yenye naweza ingilia ili nitoe vitu. Nimezitoa vile naweza, vile naiweza, kulingana na vile moshi ilikuwa ile noma. Watu wetu wa Peng wakaingia vile wanaweza, wakaitoa vitu. Alafu huyu mama tuko naye hapa anaitwa Maureen, tulikuwa naye hapa na pale, tukasaidiana. Wakati tuliona kama moto imeanza, nikazunguka side za huku, nikasema hapa hapa sasa hatuwezi saidia, lakini maji ilikuwa hapo nyuma. Sasa hizo maji ndio tukachukua tukaanza kuimwaga kwa kila kona, kwa kila kona. Ilikuwa huyu mama na kuna kijana mwingine hapa na anafanya kwa Kenya. Wakati haingewezekana, kuna mwenzangu alikuwa ndani, si ilikuwa polisi, si ilikuwa raia, nisingejua julinga ilikuwa na moto ile mbaya. Kuingia ndani, kuna jamaa huko ndani alikuwa anatarajia gasi ile achukue gasi juu alisema gasi iko hapo kwa kona. Sasa hiyo gasi tunaangalia hatuoni juu taa tu ilikuwa giza. Giza ilikuwa giza hapo mbaya. Tena tukatoka nje, sipumui tena, nikarudi. Sasa mara tatu nikaona huyo jamaa anaingia kwa room nyingine yenye iko na gasi, lakini vile nilimuona yeye ni kama mtu yenye aliona tu ili maisha yake iende tu juu ilibaki tu dakika sijui kidogo tu, jamaa alinirusha kunirusha tu hivi kutoka nje gasi akajifugia.
Ye gasi. Maaskari waliona majabu, walienda. Wakati huo kidogo tu ndio jamaa maji wakakuja. Kukuja tukajaribu vile tunaweza. Sasa kuna fundi mwingine alikuja karibu akasema vitu zake zinaharibika hapa. Akatuonyesha hiyo room yake. Hapo pia tumejaribu. Tumejaribu vile tunaweza. Hiyo moto imerudi nyuma, nikaingia ndani. Kuingia ndani kuingoa kitanda, nikaona yule jamaa. Sema basi kumbe yule mwenye alinitupa amekufa. Gari ya maji ilikuwa late. Juu wakati walikuja niliwauliza mbona, lakini kuna mwenye aliteta na mimi, maneno ilikuwa mingi. Afuande walikuwa tuletea shida. Hata karibu tuane pale. Ukweli karibu tuane mapeng na mapolisi. Hakuna saa yenye mapolisi wanaweza kuta sisi ndio tumesaidia kama wapeng. Alafu anakuja tu tusukuma sisi. Karibu tuane, ukweli uliopo. Lakini wakubwa walikuja wakasema, hata mkubwa wetu wa Umbrella anaitwa Chola alisema maneno tulize. Fika.
Hata hivyo, mwili wa ofisa huyo umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha rufaa ya Siaya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na hiyo ni update kutoka nchini Kenya. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa karibu na mitandao ya Global TV. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.